Asante kwa wakati huu na kukaribisha mtazamaji wetu wa ibada yetu ya Jumapili. Aliye naye siku ya leo ni Pastor Peter Mutiso kutoka EKIC Manza Machakos. Ni wakati ambao ni furaha kuu kuwa pamoja nasi kwa sababu Bwana ametulinda kwa mambo mbalimbali, na siku ya leo ninajua ya kwamba ni siku ya kubarikiwa ambao Bwana ameandaa kwa ajili yangu na kwa ajili yako mtazamaji. Kwa hivyo nakuambia karibu tena ili tukaweze kusikia mapenzi yake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Kwa hivyo naomba wakati huu tukachukua muda mfupi ili tukaweze kujipeana kwa Bwana, kwa sababu ndiye aliye tegemeo na msaada wetu wakati wote. Bila yeye hatuwezi kitu chochote. Hivyo mtazamaji wangu, tujumuike pamoja kwa ajili ya maombi. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na upendo wa ajabu. Ni asubuhi njema ambao umetubariki ili Bwana wa mbinguni tuje mbele zako ili tukaweze kusikia mausia yako ambao unapenda siku ya leo tukaweze kuyapokea. Bwana, tunakushukuru na tunajipeana mkononi mwako ili Bwana wa mbinguni tukaweze kubarikiwa. Nitumie kama chombo kwa sababu mimi si kitu tu, lakini Bwana utanena nasi kupitia katika neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mtazamaji wangu, siku ya leo Roho Bwana ameweza kutuelekeza ili tukaweze kusikia neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwa Kiingereza tunaita Deuteronomy, mlango huo wa 30, taanzia mstari wa 11 ili 11 tukamalizie na huo wa 20. Ninaomba tukaweze kushirikiana pamoja tukaweze kusoma, kwa sababu neno la Bwana ndilo lililo na pumzi la Mungu, ili tukaweze kusikia ni yapi ambayo yaliyoandikwa kwa ajili yetu. Nitasoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 11, taenda kumalizia na huo wa 20. Kwa maana maagizo haya ni kuangizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Si mbinguni hata useme, ni nani atakayepandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayefikia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kufanya. Lakini neno li karibu nawe sana, ili katika kinywa sana li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Mstari wa 15 unasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo ni kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kumiliki. Lakini moyo wako ukigeuka, usipotaka kusikia, lakini ukafutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kumtumikia na wahubiri hivyo leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kati kuimiliki. Mstari wa 19 unasema, nasishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku, upate kukaa katika nchi Bwana aliyokuwapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Siku ya leo, kulingana na neno lile tulilolisoma, tutaweza kuelewa ama tutaweza kujifundisha ama kujikumbusha juu ya kuchagua, kuwa na uamuzi, making choice. Ninajua ya kwamba kila mwanadamu aliye hai, vijana kwa wazee, kwa wale wote ambao wanaishi, kila mmoja ana jambo lake ambalo amelichagua ama amejichagulia kuishi maisha yake. Na leo nataka tuangalie sana juu ya kuchagua ama uamuzi ambao watu wanaweza kuwa nao juu ya dunia. Neno ambalo nililolisoma pale, ninajua ya kwamba ni neno ambalo liliongewa na Musa kwa wana wa Israeli. Mara nyingi tunasema ya kwamba Kumbukumbu la Torati ni kurudiwa kwa sheria, lakini si hasa kurudiwa kwa sheria, lakini ni Musa mwenyewe aliweza kuwa akieleza wana wa Israeli sheria zile ambazo wanasijua vizuri vile zilivyo. Na ninaona ya kwamba mstari wa 11 mahali tulianzia kusoma mpaka mstari wa 14, Musa anajaribu kuwaeleza ya kwamba sheria ya Mungu ama maagizo ya Mungu yako wazi mbele yao, ya kwamba anasema maagizo ambao anaowaangiza ya siku ya leo ni ya kwamba yako wazi katika maisha yao. Sijui ni kwa nini inawezekana ikawa wana wa Israeli walikuwa wakaishi maisha ya kulalamika ya kwamba sheria za Mungu ni ngumu, ama pengine waliishi wakilalamika ama kuona ya kwamba sheria za Mungu kuzifuata ni ngumu, kwa sababu zilikuwa zimewekwa kwa ajili yao. Na ndiposa Musa alipofikia mahali akawaambia hizi sheria ambazo wako nazo, kwa sababu tayari sheria walikuwa nazo. Nakumbuka mtazamaji, sheria zilipeanwa wakati ambao walikuwa wametoka Misri na walikuwa kule jangwani, walipewa sheria. Kwa hivyo walikuwa wanazijua na zilikuwa zimeandikwa, na tayari kitabu cha sheria cha Musa kilikuwa kiko baina yao. Lakini Musa alikuwa akiwakumbusha tu ya kwamba hizo sheria ambazo wako nazo wanazijua, si sheria geni ama sio sheria ambazo anastahili kuwa akiwaeleza jinsi zilivyo, kwa sababu Biblia inasema, wanaambiwa ya kwamba asikuwa mbali nao, asikuwa ngumu, asikuwa mbali nao, kwa sababu anasema asikuwa mbinguni. Anasema ili waweze kusema ya kwamba sheria hizi ziko mbinguni, walikuwa nazo, zilikuwa zinawezekana kupatikana. Anasema haziko mbali ama ng'ambo ya bahari, jinsi ambavyo wanaweza kufikiria ya kwamba ni nani ambaye atakayeenda akaweze kutuletea zile sheria ili tuweze kuzielewa. Walikuwa nazo, na Musa alikuwa amewarudia hizo sheria. Hata ukiangalia Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 kuanzia mstari wa 5 hapo utaona anaendelea kuwaeleza yale mambo ambayo Bwana aliweza kuyaweza kuwaambia ili wayaweze kuwafuata. Ninajua ya kwamba hakuna aliyeenda mbinguni isipokuwa ni mmoja ambaye aliyetoka mbinguni. Kwa hivyo anasema ya kwamba sheria ambazo walizopewa na Mungu ni sheria wazi, ni sheria ambazo wanazijua, ni sheria ambazo si ngumu kuzifuata. Lakini kwa sababu ya uzembe wa kuweza kuona ya kwamba hawawezi, wakawa Musa anawarudia ya kwamba asiko mbali na wao. Ukiangalia unaona ya kwamba hiyo ni maisha ya watu ambao walikuwa wamepewa sheria na Mungu, sheria ambazo walikuwa wanazijua, walikuwa wanafundishwa tangu utotoni, kwa sababu unakumbuka Yesu Kristo akikumbuka ni kijana mmoja akimuuliza, mwalimu mwema, nifanyaje ili niweze kupata uzima wa milele? Akaambiwa fuata sheria. Kijana akasema zote amezifuata, kwa sababu walikuwa wamefundishwa. Lakini akawa kuna jambo moja ambalo lilikuwa limemzinga kuweza kutimiza sheria, kwa sababu alikuwa na utajiri mwingi. Utajiri si ubaya, lakini aliambiwa ya kwamba haweze kuuza vitu vyote ambavyo alivyo navyo na kuwapatia maskini. Ninaona ya kwamba wakati ambao tunamoishi sisi wa Kristo, ama wale ambao tuko karne hii ambao tunajua ya kwamba sheria za Mungu zimewekwa wazi kwetu kupitia katika neno la Mungu. Tukiangalia katika Ibrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza pale inaelezea sana juu ya mwandishi ameandika ya kwamba zamani zile Mungu alikuwa anazungumza na watu wake kupitia manabii, kupitia watu wa aina mbali ambao wamewaita, ambao wanasikia kutoka kwake. Lakini siku za leo Mungu anaongea nasi kupitia katika mwana wake Yesu Kristo aliyewekwa wazi kwetu na tukashuhudia, aliyewekwa wazi na wale ambao walikuweko, tukaandikiwa na Mathayo, tukaandikiwa na Luka, tukaandikiwa na wale wengine ambao wameandika hizo vitabu vya Injili, wakatueleza ya kwamba kulikuweko na kunaye mmoja ambaye aliyekuja. Kwa hivyo neno la Mungu liko wazi kwetu, isipokuwa wakati mwingine tunaweza kuzembea, tunaweza kukosa kuisoma, bali tuko naye. Au watu wana wa Israeli walikuwa na sheria, lakini walikuwa wanaendelea kulalama ya kwamba hasiwezekani. Niona ya kwamba ni lazima tuelewe kama watu wa kizazi hiki ya karne hii ya 21 ya kwamba kuna wakati ambao umewekwa, na kwa sababu neno la Mungu limewekwa wazi, kama vile neno la Bwana linasema ya kwamba ili neno ambalo lililoandikwa ni pumzi la Mungu. Kwa hivyo tuko na hilo neno la Mungu ambalo pumzi la Mungu ambalo linaongea nasi kila wakati, linaongea kwa uwazi, linaongea kwa uwazi kiasi ya kwamba ni pengine sisi watu ambao tulio hai tuweze kuzembea hapo kwa kukosa kulisoma na kukosa kulifuata na kuliangalia linasema nini. Mtazamaji wangu, ninajua ya kwamba ni kweli hawa walikuwa watu wa karne hiyo, nasi tuko na neno la Mungu linaongea nasi hata siku ya leo, linasema ya kwamba neno la Mungu alijafichwa, sheria za Mungu hazijafichwa, ziko wazi baina ya kila mmoja, zimehubiriwa. Kwa hivyo hatuhitaji kwenda kutafuta nani atakaye tuambia Mungu anasema nini. Ninajua kwamba ni nyakati ambazo tunaishi, siingilii watu, lakini ninajua ya kwamba ni nyakati tunaishi, watu wamejitengenezea miungu ya kwenda kuangalia Mungu anasema nini, lakini si vema, kwa sababu neno la Mungu liko wazi, limewekwa wazi wetu, kwa sababu vile Musa alivyowaambia wana wa Israeli. Ukiangalia unaona ya kwamba kuanzia mstari wa 15 na 18 Musa alikuwa na wakati mwema wa kuweza kuwaelezea. Musa alikuwa ni anahubiria ama anawakumbusha juu ya mambo ya sheria ya Mungu. Ukiangalia pale anawapatia option ama anawapatia njia mbili waweze kuchagua, kwa sababu neno la Mungu linaongea uwazi. Mstari wa 19 anasema, angalia nimekuweka leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya.
Musa anakuwakumbusha ya kwamba hayo mambo yamewekwa mbele yao, kwa sababu ni neno ambalo wanalijua, ni neno ambalo wanaishi nalo, lakini anasemea, angalia, na waletea leo mbele yenu jambo ya kwamba ni uzima na mema. Uzima unaenda na mema na mauti yanaenda na mabaya. Nataka ni kuwaeleze watazamaji juu ya haya mambo ambao wana wa Israeli waliwekewa mbele zao. Ilikuwa ni sheria ya kwamba ukikataa sheria ya Mungu, siku zako duniani zitakuwa chache. Ukikataa sheria za Mungu utaadhibiwa. Ilikuwa ni kuadhibiwa kwa sababu kulikuwa na maadhibio. Kwa hivyo walikuwa na pewa ili waweze kuchagua njia ambao watakao ufuata, wafuate ama wachague uhai ama wachague kifo. Na Biblia inasema mstari wa 16, kwa hivi ni kuangizavyo leo ni kumpenda Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza, kumpenda Mungu, kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, ili wapate kuwa hai na kuongezeka. Naweza kusema Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji, kwa sababu unaposikiza hii ujumbe ambao Musa aliwapatia wana wa Israeli, ni ujumbe ambao uko wazi, ama ni ujumbe ambao unastahili, ni ujumbe ambao unaotufaa siku ya leo, ili tukaweze kuelewa na kuweza kuangalia. Anasema jambo la moja ya kwanza ni kumpenda Mungu. Watu wengi wamechagua kumpenda Mungu na watu wengine wamechagua kutokumpenda Mungu. Na nitaanza na hao ambao hawataki kumpenda Mungu. Wengi wanasema ya kwamba hakuna Mungu, na hiyo ni kupotoka, kwa sababu wengine wameingizwa katika mambo ambayo hawawezi kuamini ya kwamba kunaye Mungu. Jambo la kwanza, sisi ambao tunahitaji kujua ya kwamba tunahitaji kumpenda huyo Mungu katika Yesu Kristo, kwa sababu Biblia inaongea nasi ya kwamba Yesu alisema hatuwezi kumpikia Mungu Baba bila kupitia kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo unaangalia, unaona ya kwamba anawaambia wampende Mungu, watembee ama they walk in his ways, yani watembee katika njia za Mungu. Wakati tunapoongea kutembea, mara nyingi nasema ya kwamba unapotembea una hakika ya kwamba utajikwaa. Kutembea katika njia ya Mungu si kusema ya kwamba ukimbie katika njia za Mungu. Kwa nini Biblia inaongea juu ya kutembea na haiongei juu ya kukimbia? Kwa sababu kutembea ni hakika ya kwamba kujikwaa, huwezi kujikwaa haraka ukitembea. Kwa hivyo Biblia inaongea juu ya kumpenda Mungu na kutembea katika njia zake na kuweka sheria za Mungu katika mioyo yetu. Na sheria ambazo ni za Mungu ni maagizo yake, the decrees ambazo ameweza kuweka katikati yetu ili tuweze kuyafuata. Najua ya kwamba ni jambo ambalo wengi wetu wamejiamulia, wamechagua kutembea na Mungu, wameamua ama wamechagua kuongozwa na Mungu kupitia katika Roho Mtakatifu, kwa sababu najua Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kutembea na Mungu. Lakini kuna wengine wetu, na ndiyo wengi wakati kama huu, wamechagua kuishi maisha yao bila kutaka kutegemea maagizo ya kumpenda Yesu. Ninaposema kumpenda Yesu ni kwa wale ambao wameamua katika maisha yao waweze kuwa Wakristo na kumfuata Yesu. Kuna wengine pia wameamua ama kwa kuonekana kwao wanasema ya kwamba tunamfuata Yesu, lakini kutembea katika sheria ana kutembea katika njia za Mungu unakuta wasingatii. Kwa hivyo ni lazima tuwe na uamuzi, Ni lazima mimi mwenyewe niwe na uamuzi, kwa sababu ni lazima nichague jambo moja baina ya kuchagua kumpenda Mungu na baina ya kutokumpenda Mungu. Tazamaji, na najua kwamba hili ni jambo ambalo uamuzi wa mwanadamu unaweza kukosa kuelewa haya. Joshua wakati aliachiwa uongozi na Musa, unaona ya kwamba alitembea na wana wa Israeli, akatembea na wao. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua 24 mlango wa 14 utaona kuna mahali alifikia akasikia ni kama amechoka kama kiongozi, akasimama mbele zao akawaambia ya kwamba ni lazima sasa wachague, ni lazima waamue ya kwamba wataweza kutumikia miungu ya baba zao ambao ni miungu ambayo hayakuwa ya Mungu, ni miungu ya dunia. Akawaambia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Lakini yeye alikuwa amechagua, alikuwa na uamuzi. Hatuwezi kutenganisha kuchagua na uamuzi. Alikuwa na uamuzi ambao aliweza kuamua katika maisha yake. Alisema yeye na nyumba yake, nitaweza kumtumikia Mungu. Unajua watu wengine wameamua kumfuata Yesu Kristo, lakini wameacha hata jamii zao waweze kukosa kumfuata Yesu Kristo. Lakini Joshua alisema ya kwamba yeye na nyumba yake. Unaona, ni masumbufu ambao tunaofuata, ambao tunaoyaona kila wakati. Unakuta watu wako katika nyumba ya Mungu ile ambayo tunaita kanisa. Siongei juu ya kanisa moja, naongea kanisa la Kristo. Wanasema tuko katika nyumba ya Mungu, lakini maisha na mienendo yao unakuta ya kwamba haifuati maadili, haifuati mfuatilio ambao Mungu ameweka kwa ajili ya watu wa Mungu. Kuna wengine ambao wameamua katika maisha yao, wamesikia neno, wamehubiriwa, kama vile ninavyosimama mbele zako na kukuhubiria wewe mtazamaji, lakini wameamua katika mioyo yao ya kwamba hata malaika akitoka mbinguni hawahubirie, hata malaika akitoka mbinguni haje hawaone. Wao wamechagua kutumikia shetani na mambo ya ushetani. Lakini hayo mimi mwenyewe siwezi kusema kuna shida, kwa sababu kuna wakati ambao utafika na umeandikwa ya kwamba wale wabaya waendelee kuona wabaya, kwa sababu kuna mshahara wa dhambi ambao ni mauti. Musa anawaambia ya kwamba nimeweka mbele zenu mambo mawili, chagueni uhai ama kifo. Na vivyo hivyo nasi watu wa Mungu, kwa sababu sisi sote ni watu wa Mungu, tunastahili kuwa na uchaguzi ama uamuzi mmoja ambao ni wa kumfuata Yesu Kristo, ili tuweze kujua kwamba kuna jambo lililo jema. Musa hakuacha pale, kwa sababu aliwaambia mioyo yao ikigeukia na kufuata mambo ya kuabudu miungu mingine na kumitumikia, aliwaambia kwamba wataangamia. Na hilo ni agizo la Mungu ya kwamba tukikosa kufuata sheria za Mungu na tukiacha neno la Mungu na tukiacha maagizo ya Mungu, mwisho ni kuangamia. Nataka tuingie, mtazamaji, katika kipindi ambacho ni cha mwisho, ambacho ni sehemu ya mstari wa 19 hadi wa 20. Musa hakuwaacha bila kuwaonyesha njia, kama vile siwezi kuwaacha bila kuelekeza njia iliyo ya kweli. Mstari wa 19 unasema, nasishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimewekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako. Musa hakutaka kuwaacha katika njia panda, alihitaji kuwaambia njia. Aliwaambia nao, this is the way, hii ndiyo njia.
Hii ndiyo njia, ili waweze kuchagua kumpenda Mungu. Aliapa ama alizishuhudiza mbingu na nchi. Hii ni njia ya kuapa. Watu wa nyakati zile walikuwa wakati mwingi, hata kama sio wale ambao walikuwa wanafuata Mungu wa Ibrahimu, walikuwa na miungu yao, na wakati wanapoapa walikuwa wakiapa kwa jina la miungu yao. Naye Musa hapa anaapa kwa mbingu, kwa sababu mbingu ni sehemu ambayo iliumbwa na Mungu na nchi pia ni sehemu iliyoumbwa na Mungu. Hakutaka kusema Mungu kwa sababu wangekosa kuelewa, isipokuwa angesema Jehova. Lakini anasema ya kwamba aliapa mbele zao ili aweze kuwaonyesha njia iliyo ya kweli. Aliwaambia njia ya kweli ni uzima. Kwa hivyo anasema chagua uzima ili uwe hai. Mtazamaji, siku ya leo ni lazima tuwe na uamuzi, ni lazima tuchague jambo moja, na kwa sababu sitaki niache ukiwa katika njia panda. Njia iliyo ya kweli ni njia ya uzima, naye ni njia ya Yesu Kristo. Yesu alisema ya kwamba mimi ndiyo kweli, njia na ukweli, ukisoma katika kitabu hicho cha Yohana. Kwa hivyo hiyo tu ndiyo njia, kwa sababu hakuna njia nyingine ambayo ni njia ya uhai ama ni njia ya uhai. Njia zile zingine zote zinaweza kuletwe, lakini zisiwe njia za uhai. Anasema ya kwamba wakaweze kuchagua hiyo njia, kwa sababu hiyo ndiyo njia iliyo ya kweli. Kumpenda Bwana Mungu wako na kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. Hiyo tu ndiyo njia walipewa ili waweze kuendea, kama vile wana wa Israeli walivyoambiwa hivyo. Nasi siku ya leo nataka kuongea juu ya njia ya uzima. Njia ya uzima ninajua ya kwamba ni njia iliyofichika kwa wengi. Wengi walijaribu kuitafuta kwa njia nyingi, lakini hawakuweza kuipata. Nikiangalia katika Agano Jipya tunaona ya kwamba kuna mmoja ambaye alihitaji kujua njia ya uzima, na ninajua ya kwamba alienda kwa Yesu kwa siri ili akaweze kujua njia ya uzima. Na najua mnajua watazamaji ya kwamba Nikodemo ndiye alifanya hivyo, na aliweza kutaka katika maisha yake, alitaka kujua njia ya uzima, kwa sababu alitaka kujua njia ya kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu njia ya uzima ni kuzaliwa mara ya pili. Na tunaona ya kwamba alichagua kwenda usiku kwa sababu pengine alikuwa na cheo fulani katikati ya wakuu, lakini yeye aliamua kwenda usiku ili asiaibike. Lakini hata hivyo, ndugu yangu, hata kama ni usiku unaenda ili ukaweze kutafuta njia ya Mungu, kuna ubaya gani? Kwa sababu ni lazima utafute njia na uchague ile njia ambayo iliyo ya kweli. Alienda usiku na kwa kweli aliweza kufaidika, kwa sababu aliweza kujua. Isipokuwa walichukua muda ili kuelezwa mtu anazaliwa mara ya pili namna gani, kwa sababu hakuelewa lugha ya mbinguni. Ninajua ya kwamba mwishowe aliweza kuelewa. Nasi watazamaji, siku ya leo tunahitaji kuelewa njia hiyo iliyo bora, ni njia ya uzima, na ambao Biblia inasema ya kwamba tunapoichagua tunachagua uzima. Uzima ni kwamba ni uhai wa milele, na ili tunapochagua uzima, tunapoenda kuendelea kumpenda Mungu, Mungu naye anaendelea kutengenezea njia, kwa sababu ni lazima tushike kwa nguvu zile sheria za Mungu ambazo ziliwekwa kwa ajili yetu. Wana wa Israeli waliahidiwa kuishi miaka nyingi. Siwezi kugarantia ya kwamba ukishika sheria za Mungu ama ukiokoka ya kwamba utaishi siku nyingi. Mambo ya miaka na siku iko mikononi mwa Mungu, lakini ninataka kusema ya kwamba unapochagua njia ya uzima, Unapoelekeza moyo wako kumpenda Mungu na moyo wako wote na kumpenda jirani wako kama vile unavyojipenda nafsi yako, kwa sababu hiyo ndiyo andiko ambalo linalolifurahisha ya kwamba ninapofanya hayo mambo ninatii sheria zote, kwa sababu sihitaji kwenda kuangalia sheria zinasema nini, lakini nahitaji kuwa na upendo, nahitaji kumpenda Mungu na moyo wangu wote, nahitaji kumpenda Yesu Kristo na moyo wangu wote, na ninahitaji kumpenda jirani wangu kama na vile nafsi yangu, kwa sababu tunaweza kukosea wakati tunasema nampenda Yesu na ile hali hatuwapendi majirani wetu ama hatuwendi watu wa kwetu. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tuweze kujua ya kwamba ni lazima tushikilie ili Bwana akaweze kututenda wema katika maisha ambayo tunayoishi. Mtazamaji wangu, najua ya kwamba ni siku ambazo tunaishi za mwisho mwisho, ambao kuna wengi ambao wanaotudanganya ya kwamba hatuwezi kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu pengine katika maagizo ya Biblia kwetu ni magumu. Tunasema ya kwamba wengi wanajifariji kusema ya kwamba hata Yesu mwenyewe alisema ya kwamba hakuna aliye mtakatifu ila ni mmoja tu. Hiyo ni kujifariji, ndio ni neno la Bwana lilisema hivyo, lakini yeye alikuwa anaongea katika hali na context tofauti. Ni lazima tujue ya kwamba tunaweza, kwa sababu njia za Mungu ambazo zimewekwa kwa ajili yetu, njia za Mungu ambazo zimewekwa ili tukaweze kuziendea siko wazi. Kwa hivyo haziko mbali, kama vile Musa alivyosema ya kwamba asiko ng'ambo ya bahari, asiko mbinguni, asiko sehemu yoyote ambayo hatuwezi kufikia. Neno la Mungu liko wazi kwa ajili yetu ili tukaweze kulifuata. Biblia inasema ya kwamba sheria ama sheria ya Mungu ama neno la Mungu ndilo sheria yake, kwa sababu tuliposoma ama tulipoangalia katika kitabu cha Ibrania ya kwamba zama hizo watu walikuwa wanategemea manabii na watu ambao wametumwa ili waweze kuambia, lakini leo siku za leo Mungu na sheria zake anaongea nasi kupitia katika neno lake lililo wazi. Tunahitaji tu kutafuta njia za Mungu kutoka katika neno la Mungu. Ninajua kwamba kuna walimu wengi ambao wamejitokeza siku hizi za mwisho na wanapindua ile neno la Mungu ili waweze kuliwafaidi wenyewe ama liweze kutumiwa kupotosha watu wasije wakajua sheria za Mungu. Na kusihi mtazamaji, ili ukaweze kuwa na wakati mwema wewe mwenyewe wa kuendelea kujisomea Biblia na kuweza kuelewa na kuendelea kutafuta ukweli wa neno la Mungu, kama vile Musa alivyowaambia wana wa Israeli ya kwamba neno la Mungu ama sheria ya Mungu iliyoandikwa iko karibu na wao. Nasi utakapoifikia utaweza kuona mapenzi ya Mungu yakitimia, na hakika utakuwa umechagua njia ile ya kweli. Kwa hivyo ni neno la Mungu linaongea juu yake, ambalo liko wazi, ambalo tunahitaji kuliangalia na kuweza kulifuata. Jambo lile lingine ni la kufanya uamuzi. Uamuzi ninajua ya kwamba ni jambo lililo ngumu. Uamuzi ni jambo ambalo linahitaji kuomba. Uamuzi ni jambo ambalo linahitaji kujipeana. Ni jambo ambalo linahitaji kujitoa, kwa sababu tusipojitoa, tusipokuwa na wakati wa kujitoa na kutaka kufanya mapenzi ya Mungu, mara nyingi tunaweza kuzembea, halafu tunaweza kuwa hatuwezi. Ni siku ambazo tunaishi ambazo watu wanapenda vitu vya rahisi. Ni siku ambazo tunaishi ambazo watu wanapenda kuishi maisha ambayo yako rahisi, ambao ni mteremko. Lakini nataka kuambia katika neno la Mungu ya kwamba si mteremko. Ni lazima tuwe na wakati mwema, ni lazima tuwe na wakati ambao unaotosha kuweza kusoma Biblia ili tuweze kuendelea kuelewa maagizo ya Mungu na mapenzi yake. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, na kuambia ya kwamba ni lazima tuchague uhai. Tunapochagua uhai, tunajua ya kwamba Mungu wetu aliye mbinguni atatuwezesha Tunaweza kusema ni vingumu sana mchungaji kuchagua jambo hili, kwa sababu ninapochagua kuna mambo mengi ambayo ninasikia yananizunguka. Nikichagua kuwa Mkristo, hebu niseme hivyo, nikichagua kuwa Mkristo, kazi yangu ambayo ninaofanya itaanguka kwa sababu sitaweza kufanya, kwa sababu pengine profession yangu ina matatizo fulani fulani, ambao sasa unaona ukichagua uhai ama kuchagua kuwa Mkristo, pengine kazi yako itaweza kuwa affected kwa njia moja ama nyingine. Nataka kuambia kwamba Mungu aliye hai, Mungu anayepeana, Mungu ambaye anayekusudia makusudio mema katika maisha ya wanadamu, ndiye anayesimama. Anajua hayo mawazo uko nayo, anajua vile fikra ambazo uko nazo, lakini yeye anajua ya kwamba anapokuangalia, ukisema yes, ukisema ndio, ukichagua njia ya uhai, Mungu naye mbinguni ninajua ya kwamba hataweza kukuangalia na kukuangazia na kuweza kufikia kuona mapenzi yake mema. Bwana ni mwema kwa sababu kila wakati anatuwazia mema. Mtazamaji, ninajua ya kwamba yeye Mungu aliye hai atasimama nasi wakati wote. Kwa hivyo mtazamaji wa kwangu, nasema ya kwamba chagua leo uhai. Njia ya kuchagua uhai ni kwamba ni kumkubali Yesu Kristo au Mwokozi wa maisha yako. Najua kwamba uamuzi huu si uamuzi ambao haujafanywa na wengine. Wengi tuko makanisani na wengi wameamua. Nataka uangalie wale ambao wameamua. Niambie ni siku gani ambao utaweza kuona wakiwa na shida. Shida ni za watu wote, lakini hata kama wakipokea shida, kwa sababu shida ni kawaida, katika mioyo yao wanao furaha. Katika mioyo yao ukiangalia mili yao utakuta wanastahimili, kwa sababu shida za nje haziwezi kumbadilisha maisha yake. Kwa hivyo ndugu yangu mpenzi, ambaye najua kwamba unashikilia neno la Mungu, yangu ni kukueleza ya kwamba endelea kushikilia, endelea kusoma Biblia, endelea kutafuta Mungu kwa njia yoyote ile ambayo atakayopatikana, kwa sababu yeye hayuko mbali, lakini lazima tuwe na wakati wa kumlilia na kumtafuta katika mambo yale ambayo ameweka, ili tukawe ni watu ambao tunatafuta uzima wa milele, kwa sababu njia ni mbili. Ukichagua kifo, ninajua ya kwamba ni kifo cha milele, kwa sababu baada ya uzima huu, wakati mwingi ninapoongea Biblia sikosi kuongea juu ya maisha baada ya uhai, kwa sababu wakati huu ukiisha ambao tuko hai, siku moja nitakuwa siko, wewe utakuwa hauko. Lakini ukichagua wema, ukichagua Mungu, ukichagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, baada ya maisha haya kuna uzima wa milele. Lakini ukichagua kuishi maisha ya dunia, ukichagua kuishi maisha ambayo unasikia ni raha starehe, mwisho ni mauti ya milele. Na afadhali uwe na uzima wa milele. Ni lazima, ni afadhali uwe na uzima wa milele kuliko na kuwa na kufadhaika milele. Yesu anasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. John 14:6. Kwa hivyo ni lazima tuchague siku ya leo. Ninajua kwamba unaweza kuwa unauliza mchungaji na mhubiri, ni wapi ambao nitakaopata kanisa ambalo linaweza kunielekeza ukweli? Nataka kuambia unahitaji tu kukubali Yesu Kristo na kuomba maombi ya toba, useme ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, ujikane wenyewe, useme mimi ni mwenye dhambi, na uweze kuomba Yesu Kristo aweze kukuokoa, kwa sababu yeye ndiye anayeachilia wokovu akaweze kuingia katika moyo wako. Na unapofanya hivyo, nataka kujuambia ya kwamba Mungu mwenyewe atakufunulia njia ili uweze kupata mahali ambapo unaweza kwenda na uendelee na uzima wa milele. Na wale ambao tuko katika nyumba ya Mungu, ni lazima tujue ya kwamba tumechagua uhai, na tunapochagua uhai ni lazima tuendelee kuendelea na kufanya na kuishi Na njia za Mungu na kuishi maisha ambao ni ya utauwa. Maisha ya utauwa ni maisha ambao tunaongopa dhambi. Maisha ya utauwa ni maisha ambao tunachukia dhambi. Maisha ya utauwa ni maisha ambao tunaishi tukiwa na tahadhari ya kwamba duniani hii tunapoishi kuna mambo ambayo yanaweza kutusinga na kutuangusha. Kwa hivyo nina shauri mbili ya kuchagua. Chagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na utapokea uhai wa milele. Lakini usipofanya hivyo, ninajua ya kwamba utakuwa umechagua automatically. Pengine utachagua lakini utakaa hivyo tu. Lakini nataka kuambia umechagua moja kwa moja kuishi maisha ya ambao si ya kweli. Najua ya kwamba mtazamaji umebarikiwa. The promises of God are yeah and amen. Ama maagizo ama za Mungu ni za kweli na za milele. Wana wa Israeli waliahidiwa kupitia Abrahamu, Isaka na Yakobo, na yale ambao waliahidiwa yalitimia. Vivyo hivyo nasi neno la Mungu linatuambia kwamba yeyote yule ambaye atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Na siku ya leo ninapotia tamati ama ninapomaliza, nakuambia kwamba Bwana akubariki sana mtazamaji, na uweze kuwa na uamuzi wa busara ambao tuweze kuzungumzia, ambao ni wa njia ya uhai. Na hivyo tunapochukua hiyo njia ya uhai, Mungu atazidi kutubariki na atazidi kututenda wema. Kwa hiyo mtazamaji, naomba nisikomee pale na niseme Bwana akubariki sana na neno la Mungu likaweze kubariki. Naomba tukaweze kuomba ili Bwana akaweze kutenda, na tukiomba ukiwa unahitaji lolote mbele za Mungu, ninajua kwamba utakuwa ukisema tu, Mungu nisaidie kwa jambo hili ili niweze kuwa na uamuzi wa hakika, na Bwana ataenda kutubariki. Tuombe kwa pamoja. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umenena nasi kupitia katika neno lako. Umenisaidia katika dakika chache ambazo nimeongea, na ninajua kwamba tumebarikiwa kuhusu mtumishi wako Musa alivyowaambia wana wa Israeli, nasi tumesikia kutoka kwako sauti yako. Bwana, tunaomba ukaweze kutubariki. Bariki mtazamaji, bariki mwelekezi wangu, bariki wote ambao wanaodumu katika station hii na katika kila jambo Bwana, tukazidi kuwa na mapenzi yako. Tenda wema na mapenzi yako yakaweze kutendeka. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.